Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi kwa mara nyingine tena kukutana katika kipindi chetu cha Kweli Yote. Katika kipindi hiki cha Kweli Yote, jiandae kukutana na kweli ya Mungu katika nyakati za mwisho itakayobadilisha maisha yako kabisa kabisa. Kabla tujaendelea na somo letu, natamani ni muombe Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya kipindi, ili kwamba uwepo wa Mungu uende nasi tangu mwanzo hata mwisho. Pale ulipo unaweza ukaomba pamoja nami na utagundua kuna uwepo wa Mungu utakao kuhudumia tangu mwanzo tunapoanza. Na kwenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa sababu ya neema yako, sante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye umemwachilia siku hii ya leo tena. E Bwana wa utukufu, ninajiweka mikononi mwako, ninamkabidhi mtazamaji wa kipindi hiki mikononi mwako. Bwana, ninakabidhi kipindi cha Kweli Yote mikononi mwako. Ninaomba uwepo wako mwingi ukashuke na kutuhudumia. Anayetazama kipindi hiki katika simu yake, katika laptop, kwa namna yoyote, Mungu uwepo wako ukamguse na kumsaidia mahali popote ambako amekwama. Yesu ukamvushe, Yesu ukamvushe, kweli ya neno lako ikamweke huru. Tunahitaji kuona nguvu zako, tunahitaji kuona uweza wako. Mungu, neno lako limejaa uponyaji, ukaponye maisha ya watu hawa, ukaponye maisha ya watazamaji hawa. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ninaomba haya yote na kuamini. Amen, amen. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo una kichwa kinachosema simama imara katika imani. Standing faith, I mean standing firm in your faith. Simama imara, kusimama imara katika imani, hasa kwa siku hizi za mwisho. Nilikuwa na mambo ambayo nimeandaa kwa sababu ni television, ni program ya TV niliandaa kwa ajili ya kipindi cha leo, lakini nimeamka ninahubiri mambo haya na moyo wangu kanielekeza kwa Roho Mtakatifu kwamba mapenzi ya Mungu kwa sasa ni haya. Kwa hiyo ilinipasa kuacha niliyoyaandaa ili watu wapokee kile ambacho Mungu kwa sasa amekikusudia. Somo letu linasema kusimama imara katika imani, hasa katika siku hizi za mwisho. Ninaomba nikupe andiko moja la msingi kabisa kwenye somo letu, na nitalisoma kwenye Kiingereza na kulifafanua katika Isaya 7:9. Ingawa ni maneno hapa Mungu amemwambia Isaya amtie moyo na mfalme ambaye mataifa yanajiandaa kuja kumshambulia, lakini kilichokuwepo hapo ni zaidi ya ule ujumbe anaoambiwa yule mfalme. Neno linasema the head, hiyo ni Isaiah 7:9, Isaya 7 mstari wa 9. Natumia tafsiri ya NIV. Inasema the head of Ephraim is Samaria, and the head of Samaria is only Remaliah. If you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. If you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Hilo ni neno la Bwana. Kama hautasimama imara kwenye unayoyaamini, ndio maana anasema kwenye Kiswahili, usiposadiki, usipoamini hamtathibitika. Usiposimama imara kwenye imani, usiposimama imara kwenye imani yako, hautasimama kabisa. Kwa nini unapaswa kusimama imara kwenye nyakati hizi? Jambo letu la kwanza, mwili na roho vinashindana. Wagalatia 5:17 anasema kwamba hivi, kwa maana hivi vimeshindana. Ukianza 16 anasema basi, anasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hapo mstari wa 17 anasema kwa maana mwili utamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili, hivi vimepingana, hivi vimeshindana, hata hamwezi kutenda mnayoyataka. Yale mnayoyataka hamyatendi. Warumi 7:15. Kuna mstari hapo katikati, roho inayapigania mambo yake ya kiroho na mwili umesimama Unapigania mambo yake ya kimwili. Sasa vimekaa, nasema vimekaa vikishindana, hata hamwezi kutenda mnayoyataka. Na ndio maana neno la Mungu linakujia asubuhi ya leo ili kukusaidia. Kuna mambo ya mwili unayatamani, unaivuta roho ije huko, na kuna mambo ambayo roho unayatamani unayavuta yaje huko. Sasa kushinda ni muhimu upate maarifa ya Mungu ya siku ya leo. Unapaswa kusimama imara. Kila mahali utakapoenda utaona mwili una mambo yake unatamani. Huo uzito unaousikia wa kiroho, uzito wa kuomba, nyakati hizi ni shida. Kuwakuta ambao wanaweza tu akakuta mazingira hayana watu akaamua kujifungia akamaliza masaa 3 kwenye uwepo wa Mungu, kimekuwa ni kitu kigumu. Mwili umetengeneza ratiba za kwake, unaivuta na roho. Kwa hiyo mtu anayo stamina, mtu ana uwezo wa kumaliza mashindano mechi ya kwanza, akavumilia break time, akasubiri na awamu ya pili, kukawa na matangazo mengi kwamba kuna mechi nyingine, akaingojea na hiyo, akapiga hata mechi tatu, akiona zimeisha anabadilisha station, anatafuta kwenye Super Sport apate huko. Lakini masaa hayo kuyatumia akiwa mbele za Mungu kwa kuomba wengi imekuwa haiwezekani, kwa sababu mwili anasema, kwa sababu hivi vimepingana, vimeshindana. There is unceasing wrestling in the spirit. Mwili unashindana, huo ushindani haukomi. Neno la Bwana linakujia siku ya leo ili liweze kukusaidia ujue namna ya kusimama imara katika imani. If you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Hiyo ni sababu ya kwanza, nitakuja kufafanua kwa kina. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini unapaswa kusimama imara. Sababu ya pili, shetani anatamani kukuona muda wote ukijikwaa. The devil wants to keep you stumble. Muda wote shetani furaha yake ni kuona unabaki unajikwaa. Sasa shetani anajua, he knows for sure kwamba ukiwa na mwili wako akikukosesha katika dhambi, umeijua kweli, unao uwezo wa kunyenyekea ukatubu ukasimama tena. Kwa hiyo jambo gani linamsukuma aendelee kukuweka kwenye hali ya kukosea? Unawekwa kwenye hali ya kukosea ili kusiwe na muda unaoperate kama mwana wa Mungu kamili. Ndio maana unaona watu hapo wana struggle na madhaifu, wana struggle na dhambi za siri. Nyakati hizi watu wana struggle na dhambi za siri kuliko kawaida, kuliko kawaida. Shetani anafurahia kuona anajua bado utatubu, unaweza ukaendelea, lakini atahakikisha likiisha ili unakosea katika hili. Lengo ya kukuweka kwenye hali ya kustumble, kujikwaa, kujikwaa, kujikwaa. Anataka kusiwe na muda utaoperate. Hakuna jambo linalomtisha shetani kama mwanadamu mwenye akiwa ndani ya mwili huu alafu awe amejaa uwepo wa Mungu. Huyu ndo mwanadamu pekee anaweza akaleta athari kwenye ufalme wa giza. Hakuna mtakatifu aliyekufa anaweza kuleta badiliko lolote kwenye ufalme wa Mungu wala wa shetani. Kama tulikuwa na askofu, kama askofu wangu nayempenda sana, the late Moses Kulola, pamoja na kazi alikuwa akiifanya baada ya kuondoka kwenye mwili huu, baada ya kufa, hana athari tena kwenye ufalme wa shetani. Yani hakuna jambo anaweza akafanya. Mtu mwenye uwepo wa Mungu akiwa kwenye mwili wake huu ana madhara makubwa kwenye ufalme wa shetani, na anaweza akaamua chochote na hilo jambo likafanyika. Kwa hiyo shetani, ili watu wasibaki wana operate kwenye standards kama wana wa Mungu, atahakikisha anakusababisha ukae katika kujikwaa na kukosea wakati wote. Mungu akupe neema unanifuatilia kipindi cha MS. Katika hizi nyakati za mwisho ni maamuzi ya kusimama imara katika imani yako. Ni maamuzi ya kusimama. Anasema katika Petro wa kwanza 5:8 ya kwamba kesheni basi. Anasema kwa maana shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Shetani kama simba angurumaye. Simba ana meno ya kutafuna, lakini simba shetani anatafuta mtu wa kummeza. Muda wote amekaa anatafuta mtu wa kummeza. Mtu asiposimama sawa kwenye imani yake, mtu asiposimama sawa kwenye imani yake hataweza kusimama kabisa. Ndilo neno anaambiwa hapa kwamba if you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Mungu akupe neema ndugu Mtazamaji wetu wa MS Online TV, upewe neema ya kusimama imara. Neema iko, lakini unapaswa kufanya maamuzi. Katika pointi yangu ya tatu, katika nyakati hizi za mwisho kumekuwa na mavumbuzi mabaya mengi, mavumbuzi mabaya mengi, yote yameelekezwa ili kumwangusha mwanadamu. Katika kitabu cha Mhubiri 7:29 mwandishi huyu anasema, tazama nini tu nimeliona. Anatoa kama report kwamba nimepeleleza huko, nimetafuta, nimetafuta. Anasema ni hili tu nimeliona, ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu mnyofu, lakini wao wamebuni mavumbuzi mengi. Wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Hizi nyakati tulizo nazo kuna mavumbuzi mengi yanayokusudia kukutoa kwenye mstari. Usiposimama kwenye imani yako hutasimama kabisa. Neno la Kiebrania linalotaja amemuumba mwanadamu mnyofu, unyofu limetajwa kama yashar. Yashar linazungumzia uprightness, linazungumzia perfection. Aliumbwa akiwa morally perfect. Aliumbwa, ndicho kinachozungumziwa hapo, akiwa perfect, akiwa matured kule rohoni. Sasa anasema Mungu amemuumba mwanadamu akiwa yashar, lakini wao wamebuni mavumbuzi mengi. Mambo ambayo yanaendelea kwa sasa yamebuniwa kukutengenezea mazingira uweze kuanguka. Nashangaa, sijui ni mambo gani yamebuniwa. Tunaishi kwenye kizazi cha teknolojia iliyokuwa sana, advanced technology. Anasema katika Danieli 12 mstari wa 4 la kwamba katika hizo siku za mwisho watu wataenda huko na maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Sasa mnaotumia mitandao, kuna mitandao mingine nimekuta kuna mtandao unaitwa Kujikwaa. Watu unaitwa kabisa Kujikwaa, stumble upon. Unafungua akaunti yako. Mtandao unapoingia unakuoji kabisa wewe female male. Ukishaweka pale maelekezo ya kwanza jinsi ya kufanya desktop dating, unaanza kutafuta huku, unaonyeshwa click here to get the hot ladies, hot nini. Sasa hayo mambo yamebuniwa, yanatengeneza mazingira ya kuwataka watu waanguke. Usiposimama kwenye imani yako hautasimama kabisa. Unaingia, lengo lako umeingia Google uka search materials ya kishule na materials ya neno la Mungu, unakutana na ads zingine zinakuja zinakuvuta kwamba click here, click here. Ukijaribu kubofya bofya bila maongozi ya kimungu, ukijaribu kubofya bofya bila kuwa na discipline, unajikuta kwenye hali mbaya. Na sio hivyo tu, huko mapepo yanaoperate kwa sana huko. Wengi sana wamejikuta wamenasa, na ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari kwa sababu wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Nyakati hizi ni jambo la ajabu. Kuna makampuni huko Ulaya yenye usajili kabisa wa kiserikali ya kuendesha shughuli za kingono. Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu. Katika kitabu cha Mwanzo, yale unayosoma kwenye Mwanzo 18 na 19, habari za Sodoma na Gomora. Unajua hata huo mji wenyewe wa Sodoma, the word from the word sodomy, unatafsiri mbaya ya kingono. Sasa neno uzinzi linalotajwa kwenye Septuagint version ya Kiyunani ya Biblia imetaja neno ekponeo. Ekponeo, aina ya uchafu wa uzinzi uliokuwa kwenye miji ya Sodoma na Gomora. Neno hili ekponeo linajumuisha ngono za watu. Hapo ndani kuna incest. Incest ni ngono ya watu ambao ni damu moja. Yaani kuna kuta huku ni dada na kaka yake, huku ni mama mdogo na nani. Hayo yote, hilo neno moja lime include humo ndani hivyo vitu vyote. Kulikuwa na mahusiano hapo ndani mpaka ya baba na binti yake, mahusiano ya kingono, mama na kijana wake. Hayo, hilo neno la Kiyunani linataja hizo, na kwenye Strong Concordances na lexicons zingine za Kiyunani zinasema hili neno linaashiria kulikuwa na ngono ya strange flesh. Haikuwa tu sasa ya mtu na mwanamke tu, au sio tu homosexuality peke yake. Strange flesh ilifikia kiwango cha watu wanadamu kuwa na matendo ya kingono paka na wanyama. Ndio tafsiri inayotajwa kwenye hilo neno la Kiyunani. Sasa hayo mambo yamekuja yamerudia tena.
Katika nyakati za mwisho tulizo nazo, nyakati za mavumbuzi mengi, usiposimama na imani yako hautaweza kusimama kabisa. Shetani ametafuta namna. Kumekuwa siku hizi kuna okay, tunashangaa pornographic industry, mbona imefanikiwa sana? Nini kimesukuma? Mbona ziko nyingi sana? Mitandao kwenye websites zimejaa sana. Niliwahi kuuliza nikaambiwa hiyo yote ni for business, lakini napenda nikuambie sio swala la business, sio swala la business. Isaya 5:14 inasema kuzimu kumefunua kinywa chake, kumeongeza tamaa yake. Kuzimu ikifunua kinywa, unaona pornographic industries zinazidi, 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 zinazidi. Na ni ukweli ni kwamba wala sio biashara, sio biashara, kwa sababu free sites, free websites ingekuwa ni biashara, ilibidi zote ziwe ni unazopaswa kuzilipia. Za bure ndo nyingi kuliko kawaida. Shetani anataka na mazingira, ubunifu, mavumbuzi mengi yawe yanawakwamisha watu kiroho. Anasema usiposimama imara, imara kwenye imani yako hautasimama kabisa. And these are the days zilizotabiriwa, ni nyakati za hatari. These days watu wanaweza kafeki hata upako. Ni rahisi sana, una kipawa cha kuchemka ukahubiri, ni rahisi sana ukafeki upako, na ndio kwanza umetoka kwenye uzinzi. Lakini tena hiyo ndo trick, one of the tricks shetani anazitumia watu, kwa sababu anaona kipawa, that gift imebaki consistent, inafanya kazi, na kwa sababu hiyo baada ya dhambi akaona kuhubiri bado kunahubirika. Wengi wamekwama hapo, wengi wamekwama hapo. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kufake anointing, kufake tukaona ni kama umeingia sana rohoni, lakini ukawa umefake. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu amenitumia audio za mmoja wa mitume maarufu sana. Sasa kwa sababu nimeshawahi kuongea naye kwa simu, nikaisikiliza sauti, ni yeye mwenyewe, huku bado anachunga watu kiroho, huku bado anaendeleza maombezi, lakini zile audio nimezisikia anaongea na mabinti vitu vichafu, vitu vichafu. Yaani unajua teknolojia zimekuja, lakini ni muhimu sana kumtaka Mungu kwenye hizi nyakati. Ndio maana sehemu nyingi ukiingia kwenye mitandao unakuta teknolojia wametengeneza namna sex chat. Unaingia tu kwenye kasite hivi unaelekezwa kwa ajili ya sex chat, bonyeza hapa. Sasa kile nilichokisikia ni kama huyu mtumishi anafanya sex chat na wadada, lakini muda huo huo bado anaendelea kuihudumia madhabahu. Mdomo ulishakalili, sauti ya kuhubiria ilishakalili. Kwa hiyo anaendelea, lakini akiwa ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu. Mungu apende hata mmoja wetu apotee. Katika nyakati hizi hata toba ya kweli imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu. Kama mtamkumbuka mtumishi kama Jimmy Swaggart, zile kashfa scandals zimeenda, lakini mwishoni aliamua kutubu, sio tu kwa Mungu. Unajua kuna mambo usiseme namalizana nayo chumbani kwa Mungu. Kuna mambo umekosea kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kamsikiliza mwana mpotevu, Luka sura ya 15. Anasema nimekosa juu ya mbingu na juu ya kwako. Usizani sasa nyakati hizi tuna watu wanajificha jificha. Alichokifanya Jimmy Swaggart, ile inaitwa toba. Ndio maana baada ya hapo akaendelea na Mungu vizuri. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua Iginla. Nimemwona juzi, ingawa mambo yamekuwa magumu kwenye ndoa kwa kiwango yani haiwezekani, ila amwambia mke wake, nikienda kutubu haya mambo kwa ulimwengu ujue ndio mwisho. Na amefanya hiyo toba kanisani, kanisa likiwa limejaa watu 10,000 na kitu, na TV zinarusha. Amefanya toba ya kweli mbele ya ulimwengu wote kwamba jamani, msione hapa na miujiza inafanyika, mimi namtaka Mungu, nimekosea. Akasema mke wangu amecheat na mimi nimecheat, lakini nataka anatubu. Watu dunia nzima tunaona tu, akiwa amekusudia kwamba, na kweli anaendelea. Baada ya ile Jumapili aliyofanya hivyo, ameendelea na Mungu vizuri. Sasa nyakati hizi watu hata toba ya kweli hawawezi. Shetani amehakikisha anataka kutuvuta. Kuzimu imefungua kinywa chake, na ukikaa umezubaa ukabebwa na teknolojia, kuna viwango vya kiroho ulikuwa navyo hautavifikia tena. Kuna viwango vya usafi wa kiroho ulikuwa navyo hautavifikia tena kabisa kabisa. Nimeona juzi kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao, Watanzania mnajua. Sasa Mliona, mlidhani jambo la kawaida. Shetani yuko na tricks nyingi sana. Tuna watu ambao hawakuwahi hata kuangalia video za ngono, lakini baada ya juzi watu wametumiana video zile zinazosadikika zinatumwa kwenye mitandao, wengine wakazirudia tena na tena na tena na tena. Baada ya hapo alikuwa sio mlokole hakuwa Mkristo, hakuwa mlokole wa kutazama hivyo, muda wa kuzirudia tena na tena na tena, atajikuta ghafla amekaribisha vifungo vya kale. Unajua ulipookoka, Warumi, Waebrania 12 mstari wa 4 anasema hamkufanya vita na dhambi kiasi cha kumwaga damu. Tulishinda tu. Yaani umemwamini Yesu, umeokoka, ukajazwa Roho, ukakuta umeshinda tu. Ukitaka kudanganya unajisi hapana, hapana. Ukitaka kuzini hapana, hapana. Kila kitu vingine vikawa haviendani na wewe tena. Yaani unaifikiria sigara, unasema hivi nilikuwa nawezaje kuvuta haya mamoshi? Lile badiliko lilikuja likiwa ni kamili kabisa. Mtu baada ya wokovu anao uwezo tena wa kukaribisha vifungo vya kwanza. Hii awamu ya pili ukivikaribisha utavitoa kwa shida sana, maana Kristo alikufa mara moja tu, once for all, arudi kusurubiwa tena. Ule wokovu, hakuna wokovu mwingine, hakuna wokovu mwingine. Matendo ya Mitume 4:12, hakuna mwingine. Ule ulioupata ndo wenyewe. Shika sana ulicho nacho. If you don't stand firm in your faith, you shall not stand at all. You shall not stand at all. Mungu akupe neema unapoendelea na maisha yako ya wokovu katika nyakati hizi. Uharibifu unaoendelea duniani, wewe simama unasema mimi na Mungu tu. Simama unasema mimi namtaka Mungu tu. It is very possible katika machafu haya ukabaki na utakatifu wako. Na nikwambia ukweli mmoja wa wazi, uchafu wa dunia hautuzuii sisi kuwa watakatifu. Yaani viongezeke vitu vingine, wabuni, wabuni na wabuni. Watu wa Mungu tunabaki tukiwa selective. Hatuangalii kila kipindi cha TV, hatuview kila jambo linalowekwa kwenye mtandao. Tunabaki na filters, spiritual filters, vichujio vya kiroho vinasaka standard, ili tubaki kwenye kiwango cha utakatifu, tubaki kwenye kiwango cha kumwamini Mungu sawa sawa. Tusiwe watu wanao disguise. Nimesema hizi nyakati watu wana fake, yani wana fake utakatifu. Mungu akupe neema, hakikisha unakuwa ni miongoni mwa wale wanaokaa na Mungu katika kweli. Anasema katika Zaburi 15, Bwana, ni nani atakayepanda katika mlima wako? Ni nani atakayesimama katika mlima wako mtakatifu? Ni nani atakayeingia imani mwako? Ni mtu yule aliye na mikono safi, ni mtu yule aliye na moyo mweupe. Hapa anasema ni mtu yule atendaye, anayechukia dhambi, asemaye kweli kwa moyo wake. Kuna uwezekano katika nyakati hizi ukabaki umekaa na Bwana. Zingatia haya niliyokuambia. Mwili una mambo yako unayapenda. Anasema katika kitabu cha Warumi 14:13, msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Baki umesimama kwenye msingi wa utakatifu, maisha ya kukataa dhambi, na usikubali kuwa ni mtumishi unaye fake au una haja ya kufake. Neema ya Mungu bado ipo. Tena katika nyakati hizi za mwisho ambako maovu yamezidi sana, neema ya Mungu nayo imezidi mno. Neema ya Mungu nayo imezidi mno. Moyo wa Mungu umekaa unatafuta tafuta. Moyo wa Mungu unatafuta tafuta. Hayo ndio maneno Daudi anamwambia, na wewe mwanangu Suleiman, umtafute Mungu, Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa nia ya kumkubali. Maana moyo wa Mungu utafuta tafuta. Moyo wa Mungu unatafuta tafuta. Hizi nyakati kama tutapata Wakristo ambao wanataka warudi kwenye vyumba vyao vya ndani. Mathayo 6:6. Wale wanaoingia kwenye vyumba vyao vya ndani. Wafalme wa Kwanza 6:21, kwenye chumba cha ndani. Ukiingia kwenye chumba cha ndani unasema huku ndani ninamtaka Bwana, moyoni mwangu ninamtaka Bwana. Najua kuna watu mnanisikiliza na mnaniangalia, kuna madhaifu kadha kadha, bado you are still struggling. Mnajitahidi kutaka kuchomoka kwenye hili, unajitahidi kutaka kuchomoka kwenye hili. Ukijiona ni mtumishi wa Mungu, unahubiri, unafundisha, unaimba, lakini matendo yako machafu unayajua na hauna mpango wa kurekebisha. Upo kwenye hali mbaya sana sana ya intensive care unit, unahitaji neema ya ziada. Lakini wewe ambaye unayajua mambo yako sio sawa, ingawa unaimba, unahubiri, huku ndani huku unasema lakini Mungu nisaidie na hili, Mungu nisaidie na hili, unapata muda wa kumlilia Mungu.
Mungu atakugusa na atakuhudumia. Mungu atakugusa na atakuhudumia. Nyakati tulizo nazo, anayepaswa kuwa modo wa kufatwa ni Yesu peke yake. Anasema yeye akiwa kwenye mwili huu alikanyaga tulipokanyaga, alikula tulivyokula, lakini akajaribiwa. He was tempted in every way without sin. Akutenda dhambi. Usizani mitego ya kutegeshewa na mdada mguu amevaa miniskirt akakuwekea mguu uone. Usizani Yesu akukutana nayo. I'm fully convinced Yesu alipofika kwenye kisima cha Yakobo kwa mwanamke Msamaria, mwanamke yule hakuwa shemasi wa kanisa labda, ingawa mashemasi wa siku hizi wanafeki na wenye wengi, lakini mwanamke alikuwa ni mwanamke kahaba, ana wanaume watano. Akasema si huyo bwana mwingine amejileta hapo. Na Isa alifanya mbwembwe nyingi za kikahaba. Yesu alikaa hapo hapo, hakufanya dhambi. Yesu hakufanya dhambi. Anasema naliushinda ulimwengu, jipeni moyo, naliushinda ulimwengu. Yohana 16:33. Aliushinda ili kwamba na sisi tupate kushinda. Huo uwezo wa kushinda tunao. Mungu akupe neema sana. Mungu akupe neema sana. Ndugu yangu unayenitazama, Mungu akupe neema sana. Hakutakuwa na faida uliopata wokovu na bado ukaenda kwenye jehanamu ya moto. Mungu akupe neema siku ya leo. Nitakapokwenda kuomba kwa ajili yako, Mungu anakwenda kuhusika na maisha yako pale ulipo, pale pale ulipo. Maombi haya hayazuiliwi ni medium gani yamepita, kwa njia ya simu uliyoshika, kwa njia ya TV, kwa njia ya upo kwenye laptop. Maombi haya yatapenya. Mungu anaona nia ya moyoni mwako. Mungu anajua namna hutaki dhambi, na Mungu mchana wa leo atakutia nguvu na kukuwezesha. Ninaomba pale ulipo, funika macho yako unapoenda kumwita Bwana kwa ajili yako. Mungu atakupa neema. Amua tangu sasa kwamba sasa Yesu utasimama ukiwa you are my only example. Yesu utasimama ukiwa kama role model wangu. Akiwa role model ni mtumishi unayemfuata, akianguka you are likely to fall, kwa sababu imani yako ilijengwa kwenye kitu kingine. Imani yetu inapaswa ijengwe juu ya Yesu Kristo tu, juu ya Yesu Kristo tu. Haleluya, haleluya. Basi ninakwenda kumwita Bwana kwa ajili yako, na Mungu anakwenda kukusaidia mchana wa leo. Maisha yako hayatabaki namna yalivyo. Ninakwenda kumwita Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya uweza wako, sante kwa sababu ya nguvu zako, sante kwa sababu ya uaminifu wako. Yesu, tunakuja mbele zako tena. Mioyoni mwetu tuna njaa, mioyoni mwetu tuna shauku. Baba, tunatamani kuishi maisha ya utakatifu. Baba, tunatamani kukaa katika uwepo wako. Baba, tunatamani kutembea na wewe kama mwanzo. Tunahitaji nguvu za Roho wako Mtakatifu zituwezeshe. Tupe neema Bwana, tembea nasi Yesu, takasa maisha yetu. Mungu tusaidie, peke yetu hatuwezi, lakini tunajua kwa msaada wako tutatenda mambo makuu. Unasema katika Zaburi 60:12, unasema katika Danieli 11:32 ya kwamba wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hizi ni nyakati tunakuhitaji Bwana kuliko kawaida. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako. Tupe kushinda, tupe kushinda, maana ni wataoshinda tu ndio watakaorithi ahadi. Tupe neema e Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Ninamkabidhi anayenitazama, e Mungu mwaminifu, ukamkumbuke tena. Wako ambao wamestaka katika chini ya miretemu, hawawezi kusimama, hawawezi kuomba tena, wamepatwa na ukame. Bwana, ninasihi neema yako mchana wa leo. Yesu wafungue, Yesu waguse kwa upya, ni katika jina la Yesu. Chemchemi ya mito iliyo hai ikabubujike toka katika ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapate lile bubujiko kama mwanzo, kama mwanzo, ni katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Sante maana umetenda jambo jipya. Ninalibariki jina lako. Ninakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Haleluya. Ndugu mtazamaji, tunamwamini Mungu pamoja nawe.
Endelea kufuatilia vipindi hivi. Mungu analo kusudi na wewe. Mungu analo kusudi na wewe katika nyakati hizi. Wanapoona kama hakuna mtu tena mtakatifu, Mungu atasema nimejisazia watu 7,000 hawajapiga goti lao, hawajapiga goti lao kwenye dhambi, hawajapiga goti lao kwa Baali, hawajapiga goti lao, hawajapiga goti lao kwenye machafu yanayoendelea kwenye mitandao, hawajapiga goti lao. Mungu atakaa anajivunia. Amini pamoja nasi ya kwamba inawezekana. Nimeona baada ya hizo tuhuma zinazoendelea huko Dar es Salaam, watu wamesema kuanzia sasa hatumwamini tena yeyote. Unao uwezo wa kusimama na Mungu, kukawa hakuna jambo la kutia mashaka. Huo uwezekano upo. Simama na Mungu. Ukisimama na Mungu utauona uaminifu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Usiache kuendelea kufuatilia online TV ya MS. Kiingia YouTube, andika tu EMES TV, utaipata, utakutana na masomo mbalimbali humo. Endelea kufuatilia, lakini hakikisha umesubscribe ili tukiweka kitu kipya unapoingia tu YouTube unaona katika home page, unakuta pale kama kuna jambo letu jipya tumeweka. Mungu awabariki sana. Tuonane katika kipindi kijacho. Amen.